Mtazamaji, taarifa mpya kutoka shirika la IMLU imefichua taswira ya kutisha kuhusu ukatili wa polisi nchini. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, takriban raia 17 walifariki wakiwa chini ya ulinzi wa polisi katika vituo mbalimbali nchini ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Shirika hilo limeeleza kuwa vifo hivyo vinaashiria ongezeko la ukatili wa polisi, hali ambayo inaendelea kushuhudiwa kila uchao bila dalili ya kudhibitiwa.
Vifo vya Wakenya walio chini ya ulinzi wa polisi havikomi. Vifo vya Wakenya vituoni vikionekana kuendelea kutokea kila kuchao katika hali ya kuhofisha, kwa mujibu wa shirika la IMLU.
But it's obviously a worrying trend. It is a growing trend. Custodial deaths are becoming a concern where people in detention facilities of whatever type are actually losing their lives. And you do know because you've been reporting.
Taarifa ya shirika la IMLU sasa ikibaini kuwa takriban watu 17 walifariki katika vituo vya polisi katika kipindi cha mwaka mmoja.
In this year alone, we have facilitated over 80 autopsies, confirming and providing the reasons for the deaths of 59 people during protests and 17 deaths in custody. These are deaths in police stations, prisons, and other places of detention.
Kulingana na shirika hilo, kufuatia maandamano ya mwaka wa 2025, shirika hilo lilifanya upasuaji wa maiti 80 ambapo takriban watu 59 waliuawa kwa kupigwa risasi huku 17 wakifariki katika vituo vya polisi katika hali tatanishi ikiwemo kuugua majeraha na kugongwa kwa kifaa butu.
Each of these deaths represents not only a personal tragedy, but also a failure of the state to uphold its duty under Article 26 of the Constitution, the right to life, and Article 29, which protects every person from torture, cruel, inhumane, and degrading treatment.
Takwimu hizi za kuogofya zinatoa taswira ya taifa ambalo limeongozwa na utamaduni wa mapuuzi ya sheria miongoni mwa maafisa wa usalama, hali inayoonyesha kuwa taifa la Kenya lina rekodi mbaya katika udumishaji wa haki za binadamu. Samira Mohamed, runinga ya TV47.